Beka Flavour ameongea jambo kuhusiana na wasanii wengi sana kuingia kwenye huu mlipuko wa singeli, kwa maana wasanii wa Bongo Flava wamekuwa ni watu ambao kila siku day in day out, hata wakina Billnass, najua juzi nimesikia Billnass nayo nikashangaa.
Okay. Anafanya singeli naye Billnass.
Mm.
Billnass naye yuko ameingia katika moja ya singeli, umeona kina Whozu, wakina Lava
We. Sinaambie.
Hey.
Lava and everybody was like okay, huu ni kama umekuwa ni kama mlipuko kama ni nini? So tulikuwa tunaangalia opinion ya wasanii mbalimbali. So Beka Flavour naye alikuwa na jambo lake kusema kuhusiana na hii issue ya wasanii wa Bongo Flava kuingia katika singeli.
Mimi kwa mtazamo wangu ukiniuliza kwa nini wasanii wengi wa Bongo Flava saizi na wenyewe wanaimba singeli, mimi nahisi labda wanacheza na wakati, yani wanacheza kwenye timing. Unajua ni mziki ambao mara nyingi sio mziki ambao wa miaka mingi. Huu ni mziki ambao umekuja hivi karibuni, na hata muonekano wake ni mziki ambao utaishia hivi karibuni. Sina hakika kama mziki ambao utadumu kama Bongo Flava inavyoendelea kudumu toka imeanzishwa huko na kina Brother Dully Sykes mpaka leo sisi tunaiimba, haijawahi kubadilika wala nini, lakini kuna miziki inakuja, kulikuwa mnanda sio mchiriku hivyo inapotea. Saizi imekuja singeli. Kwa hiyo mimi nahisi wasanii wa Bongo Flava wengine ambao wanaingia kwenye mziki wa singeli wanacheza na timing, kwa sababu kipindi hichi ndo kipindi ambacho singeli kidogo watu wanaifuatilia na inafanya vizuri kutokana na baadhi ya media ambazo zina promote mziki huo kwa 100%. Kwa hiyo tunaona baadhi ya mashabiki wanasikiliza sana mziki huu siku hizi, nao wanafuatilia hata kwenye show wanapata vibe wasanii wa singeli. Kwa hiyo baadhi ya wasanii wa Bongo Flava nahisi wanatumia fursa vizuri na wenyewe wanaamua waimbe sasa hivi kabla kipindi chake hakijaisha, na sio mbaya kwa mtazamo wangu, kwa sababu ni vizuri kwa mtu ambaye anahisi akifanya singeli yeye itampeleka sehemu afanye kabla haijaisha wakati wake. Na wengi wanafanya sana singeli saizi kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wa Bongo Flava ni wakubwa, wamejaribu kufanya mziki huu na umeonekana kwenda, yani kusikilizwa na watu wengi. Kwa hiyo nahisi na wengine wanajaribu kufuata nyayo na kujaribu upepo wao, kitu kama hiyo. Kwa hiyo mimi nahisi tu wanacheza na timing nzuri na wanajaribu kutumia fursa vizuri, kwa sababu wanaamini inaweza kaisha time yake alafu wao bado hawajafanya hivyo. Lakini kwa wale ambao wanahisi ni sawa kufanya na wanaweza kufanya waufanye. Hata mimi siku moja naweza kasikia nimeimba singeli.
Kwa hiyo ni upepo.
Nilikuwa na swali. Inawezekana. Swali langu lilikuwa ni niko kwa sababu uko kwenye game long time. Bongo Flava ndani yake, kwani singeli sio haiko ndani ya Bongo Flava?
Very good question. Bongo Flava imejikuta kwamba imekaa katika sehemu fulani ambapo inakosa definition.
So la kucheka guys.
Of course, kwa sababu unakuta Mzee Yusufu anaweza kaimba wimbo wa Bongo Flava lakini asihesabike kama msanii wa Bongo Flava.
Okay.
Halikadhalika msanii wa Singeli anaweza kaimba muziki wa Singeli lakini asihesabike kama mwanamuziki wa.
Wa singeli.
Kwa hiyo Bongo Flava ni muziki, sio mwanamuziki.
So kwenye Bongo Flava ni kama kachumbari kwamba tutapata limao, tutaingiza nyanya, tutaweka makaroti, tutaweka matango.
Yeah.
Mazagazaga yote aloe.
Ndo mtindo huo wa Bongo Flava. Ndo kitu ambacho nakizungumzia.
Yeah, Bongo Flava ni muziki ambao unajitegemea. Hamna mtu maalum.
Haya. Naona majibu yetu yataendelea day by day.
Sasa singeli ni mziki wa nani?
Unajua kuna mwanamuziki ukisema tu nikimtaja Manifongo unajua mwanamuziki wa Singeli.
Mziki wa singeli.
Exactly.
Dulla Makabila mwanamuziki wa Singeli.
Lakini tunajivuruga hapa vichwa.
Eh.
Wadau wengine wanasemaje labda kutoka mtaani? Maana kama wanatuambia ati singeli alafu tunaambiwa Bongo Flava, mara tunaambiwa hao watarabu.
Kupitia ITV The Base pale Instagram.
Bongo Flava ni kina nani?
Unamwona Professor Jay pale alipo?
Je, Bongo Flava haijazaa matawi yote haya eh?
Ataimbe Singeli 10. Ataimbe Singeli 10. Hatoshei kuitwa mwanamuziki wa Singeli Professor Jay.
Umeona? Nafikiri watujibu kupitia ITV The Base upande wa Instagram.
You see? Yeah.
Na wao watuambie hiki ambacho sisi tuna experience hapa.
Mm.
Bongo Flava imegawanyika vipi? Ni ipi? Yaani source, muziki gani ambao unatakiwa kuitwa I mean Bongo Flava? By the way, we are powered by Serengeti Lite, the light in the bright.
Yeah, baby.
Jia.
We gonna get good music from Nico Track kwa sababu ameshaambiwa habari zake pale kuhusiana na getini kuna nene.
That's right. Ah, here we go.
Au sio?